Basi mdogo wangu.
Saidia! Saidia! Saidia!
Kwa hii ndoto mwanangu atakuwa salama kweli? Mbona hapokei simu? Mungu wangu.
We ni nani na umetoka wapi na kwa nini unapiga makelele kwenye hiki chumba?
Samahani kaka,
Na maana hujapewa utaratibu wa hiki chumba.
nilikuwa naomba tu uniruhusu niondoke, maana nimeshachoshwa na mauzauza ya humu ndani. Hiki chumba kina mauzauza sana.
Sikiliza kijana, kama unataka kuondoka waweza kwenda, na kama unataka kubaki, sitaki nisikie kelele ya aina yoyote kwenye hiki chumba. Na hicho ulichokiona humu ndani, hakikisha hajui mtu mwingine zaidi yako, la sivyo kitakulamba.
Pole, pole, pole mama, pole. Pole basi.
Nasma. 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 Wewe Nasma. Nasma, Nasma. Nasma. Wewe Nasma. Basi mdogo wangu utapona. Sikia Nasma. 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 Jamani. Loveness. Nani mdogo wangu Loveness?
Ndiye kaka, toka tulivyoondoka mpaka akawa hivi kaka, tangu ulivyoondoka kazi
Kumetokea nini? Eh? Nasma.
ulivyoondoka tu akawa hivi, amezidiwa tu ghafla, mimi sijui.
Nasma. Nasma. Nasma.
Kaka ni nini? Kaka ni nini? Kaka ninaogopa.
Baba Munira, Baba Munira, jirani.
He? Mama Robert, mbona usiku sana? Kuna usalama kweli?
Samahani jirani, naomba uniazime simu yako nimpigie mwanangu Robert.
He? Mpigie Robert. Mbona usiku sana? Kwani yuko wapi?
Mwanangu kaenda mjini na nimeota ndoto mbaya sana juu yake.
Nimejaribu kumpigia simu, hapokei. Nimejaribu mara ya pili, simu yangu ikazima. Naomba uniazime simu yako, nijaribu kumpigia tena mwanangu.
Sawa mama Robert. Hilo umenishtua sana. Basi acha nichukue simu ndani. Haya, tumpigie sasa.
Vipi, inaita? Unanipigia mimi?
Nakupigia wewe? Na hii namba si ya Robert?
Hata mimi nashangaa, simu yangu ilizima chaji.
Mbona nichanganya?
Cha ajabu sasa hivi simu yangu iko full chaji.
Hebu ngoja nijaribu kumpigia tena.
Ona sasa inaita kwangu tena.
Inaita kwako? Hili ni tatizo.
Chumba cha siri hicho kina mambo yalojificha. Chumba cha siri hicho kina mambo yalojificha. Chumba cha siri hicho kina mambo yalojificha.
Eti tuimbe na nani? Eti niseme Mwokozi wangu wa milele, eti niseme nawe Mwokozi wangu wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Nina yeye nitasema nawe, e Mwokozi, nitaimba na wewe, e Mwokozi, tuseme na wewe, niseme neno la Mwokozi. Wewe nitasema na Ah, boss, tunashtuana bwana. Hivi uko hapa kwa muda mrefu au? Maana nimechukua mtu hapa sijakuona.
Ni nani aliyekupa idhini ya kumkaribisha mgeni kwenye chumba cha mwisho?
Samahani bosi, alikuta vyumba vingine vyote vimejaa, nikaamua nimsaidie tu bosi, eh? Lakini kuhusiana na ule utaratibu wako ule wa kusema kwamba kile chumba kuna mtu yeyote kupiga kelele, nimeshamwelekeza kila kitu. Vipi kwani? Kwani amezingua bosi?
Awamu hii umezingua sana. Kumkaribisha mgeni yoyote kwenye hicho chumba ni sawasawa na kunitia kwenye tanuri la moto. Sasa basi, endapo baya lolote likitokea, utahusika kwa 100%. Na hicho chumba hakilipwi kwa pesa, bali kinalipwa kwa damu.
Ah, bosi, acha masiala basi.
Chumba cha siri hicho kina mambo yalojificha. Chumba cha siri hicho. Chumba cha siri hicho kina mambo yalojificha. Chumba cha siri hicho kina mambo yalojificha. Chumba cha